Haleluya, haleluya. Nimetafakari tu jinsi wanadamu huwa tunamchezea Mungu. Mungu si tunakaa hapo chini, mfano binti anaenda na zini au mwanaume anaenda na zini, alafu akimaliza kuzini anarudi. Huo ni mfano tu wa moja ya dhambi. Anakuja, mambo yanaanza kwenda vibaya, labda afya iwe mbaya, kibiashara kuende vibaya. Kuna wengine huwa wakati tu amepeana, ameamua kubali kulala na huyo bosi au kulala na huyo mtu ambaye amemdanganya kwamba atampa kazi, ndipo anakosa kazi. Kisha anaanza kusema, Mungu kwa nini? Sasa swali ni hewa iku, yani mfano tuseme kama ni ugonjwa. Hewa inakaa chini, inakuangalia, inasema kama tu mwili wako, mwili ambao Mungu alikupa, umeshindwa tu kuutumia vizuri, mimi ndio nikuamini? Hewa inasema Afya naye inakaa inatulia, inasema kusema kweli wewe umezidi. Yaani umfanyie hivi Mungu na alichokiumba, halafu mimi nikae tu hapa, nikae tu, yaani nikae tu hapa. Hapana, mimi siwezi. So unajikuta afya anakukimbia, anakukimbia, anasema kushirikiana na muovu ni kuwa muovu, na sitaki kuwa muovu. Afya anaenda mbio. Favor. Favor kwa Kiswahili ni nini? Favor. Yaani kama mambo kwenda vizuri, Mungu kuachilia neema. Ni kama neema but sio neema. Nitaandika kwenye mabano kwenye title ama kwenye description hapo, caption. Favor naye inakaa chini inasema, yani umeamua mi ndio nikukubalie sasa upate kazi eti. Sishirikiani na wewe kabisa. Either unakuta kama ulikuwa kazini wamekudanganya, umeenda umelala na huyo mwanamke, umeenda umelala na huyo mwanaume ambaye ndio bosi, unashtukia bado unatolewa kazini. Kwa sababu uovu haulipi. Uovu haulipi. Zaidi ya yote, uovu unaleta majuto. Uovu unatutenga na Mungu na vyote vya Mungu. Mungu anaweza asiwe na uovu, asiruhusu mabaya, yani asikupige. Lakini vitu vyake tu, mawe inakukataa, ardhi naona wewe, hapana, umezidi. Ndege wanakuangalia wanaona hapana, hata wewe hufai kabisa. Kwa sababu gani? Umemkosea Mungu, umemwasi Mungu. Kwa kutotunza tu mwili wako, kwa kutoutunza kama hekalu la Mungu na kwenda kufanyisha ushetani ambao Mungu hapendezwi nao hata mara moja. Badala yake moyo wake unaumia kabisa. Moyo wake ukishaumia, hata kama asipokufanyia chochote, we jua tu afya atakufanyia kitu. We jua tu hewa hii, hewa ambayo Mungu aliiweka hapo itafanya kwa niaba ya Mungu. Jiwe ambalo liko hapo hivyo barabarani litakutega. Watu endeleage tu. Kiufupi nimetumia mfano wa zinaa kama moja ya dhambi ambayo ina madhara makubwa sana, lakini dhambi zozote tu tunapomkosea Mungu, wakati mwingine tu tusiulize why. We jua why imejijaza.
Kila kitu kiliumbwa na Mungu eh. Hata mwili ndio eh. Mwili wenyewe kwanza unakuchukia wa kwanza, kwamba unanifanyiaje mimi hivi? Yaani imagine unatembea barabarani umevaa kanguo kako keupe, alafu gari linakuja linakurushia matope. Umo ndani unajisikiaje? Sasa ndio unafanyia mwili wako ukizini, hivyo ndio unafanyia mwili wako, alafu mwili kupigie makofi. Ya hongera, mwili kupigie makofi, endelea kuzini kabisa my friend. Hey. Kiufupi dhambi yoyote ile inaumiza moyo, inaumiza roho yako kutoka roho ya ndani kabisa, ambayo ndio wewe original. Kwa hiyo wakati mwingine ni kuzira kwa roho yako, yo roho yako yenyewe. So inabidi wewe uanze kumpendeza Mungu, roho yako ifurahi, ndipo na wewe utafurahi. So nimeona tu nilikuwa na tafakari. Nasema katafakari, acha nikaweke kwenye video alafu nikapost. Natumai tutabarikiwa sana. Tuache kutenda lolote ambalo limchukiza Mungu. Tukifikiria kwamba Mungu ataelewa, Mungu hatafanya kitu, Mungu ni mwenye huruma, atasamea, nitakuja kuomba msamaha. Kabla uombe msamaha, unaenda kuomba Mungu. Mungu anasema nimekusamea. Lakini wewe yule wa ndani anasema a, mimi sikusamei. Basi si Mungu alisema ukiomba msamaha unasamehe. Okay. Tuseme Mungu amekusamea. Mwili umekusamea. Roho yako ndani imekusamea. Hawa ndege hawa viumbe wa Mungu. Afya kiumbe wa Mungu vimekusamea. Anyway, kifupi dunia hii ni kiroho full kabisa. Yaani kila kitu ni kiroho, pamoja na kwamba ni mwili, ni cha mwili. Japo vitu vingine usikwage tunaanza kufikiria labda kuna watu wananiroga. Ulijiroga wewe mwenyewe kwanza. Labda kama hauna tatizo lolote, kwa sababu mchawi wa kwanza ni wewe mwenyewe. Unapotenda uovu wewe umeshafanya uchawi kuzidi uchawi. Kwa hiyo tutafakari hayo na tuzidi kuishi katika haki, tuzidi kuishi katika kumpendeza Mungu kama wanadamu, kama Wakristu, lakini zaidi kwa vijana wenzangu ambao tuko katika kizazi ambacho tamaa ni kawaida, kuzini. Yaani ni nini? Kuna nini kipya? Lakini ndugu, inagharimu. Kwa hiyo tutafakari sana, tuwe katika hali nzuri na Mungu, tumpendeze Mungu, tuishi vizuri ili na mema yatufuate. Kila kitu kiwe na amani, kiwe na amani, yani kiwe na amani nasi, kuanzia mwili wetu, nafsi yetu, roho yetu, hata mawe ya barabarani. Basi tumalizie hapo. Amen.